Ni shida. Wakati uko na huyo mwanaume, wewe maneno mingi kwa mdomo, baba nani, hakuna hii, hakuna hii, hakuna. Asipoleta unamwambia, kwani umeenda kazini wapi? Umeenda kaa na wanawake wako huko ndio unakuja hapa? Si wanawake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Chunguza kwanza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukipiga simu upate huyo mwanamke, huyo mwanaume apokei. Hey, nimedanganya chairman? Utapata message za ajabu. Najua uko na hao wanawake wako. Najua umekaa na hao wanawake wako. Utakuja hapa hauna kitu.
Amen.
Sasa hii watu wengi ukiangalia watu wengi ni watu wengi hawana ndoa. Piga makofi ya kilo mingi. Sijabadilika, naitwa Pastor Elisha tu. Ni mimi tu huyo huyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka turudi katika hiyo maandiko haraka haraka. Nisomee Ezekiel. Ezekiel 16 verse 1. Ezekiel 16 verse 1. Kinachokupinga wewe si uchawi. Uchawi haina nguvu kwa mtu ambaye ameshika neno. Kilicho na nguvu ni damu. Ushaona unatoa mtu pepo, anakwambia mimi nyanya yake nataka niende wapi? Kitambo utoe pepo kama ule kwa ule mtu ni ngumu. Lakini kutoa jini kwa mtu ni rahisi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini mizimu lazima mtu aweke kwa fasting, kitu ya kwanza. Namba 2, lazima aingie madhabahuni, ajikatanishe na damu, ajenge msingi mzuri, ndio ule mtu maisha yake itaanza kuendelea. Soma.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, hujulisha Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Achia hapo tu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Umeelewa kitu? Mwanadamu, ambia watu ukweli. Unajua kitu wachungaji wanaogopa kuambia watu, kuambia mtu ukweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kitu wachungaji wanaogopa kuambia watu ukweli. Maandiko yamesema waambie ukweli.
Ukweli.
Kinachokutesa si uchawi. Siku ambayo ulizaliwa, mama yako alikuwa ni clan. Kwa mfano mimi ni Maragori, si ni kweli?
Yeah.
Lakini clan yangu ni Msai. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mama yangu pia naye ni clan gani? Bwana Yesu atukuzwe. Ni Maragori.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini yeye ni Mgonda. Hizo clan. Ati wewe siku ulizaliwa, mama ulizaliwa katika nchi ya Mkanaani. Mimi nimezaliwa Kitale. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini mama yangu alikuwa Muhiti, baba yangu alikuwa ni Mwamori, damu tofauti. Na katika siku ulizaliwa, kitovu chako akikukatwa bado kina connection. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kitovu chako bado kina connection ya damu ya mama yako na wewe. Licha ulikata katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho haukukatanishwa na kitovu cha umaskini, kitovu cha divorce, kitovu cha mateso kwa ndoa, kitovu cha kukataliwa haukukatanishwa nacho. Kitovu cha kutokusoma haukukatanishwa nacho. Maana mama yako alifail mahali fulani, pia wewe utafail. Ati katika siku ulizaliwa haukutiwa kwa maji, haukuoshwa na chumvi. Chumvi ni covenant, maana yake haukufanyiwa agano. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati mtoto anazaliwa lazima afanyiwe agano. Hautaishi kwa damu ya mama na baba tena, utaishi kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Unaweka chumvi na kumweka agano. Mungu alipofanya na Lutu agano, akaambia nenda usiangalie nyuma. Lutu alipoangalia nyuma akawa chumvi. Alikumbuka ng'ombe zake. Hakuwa chumvi unafikiria chumvi ya kawaida. Walifanya agano ya chumvi.
Akamwambia ukigeuka nyuma basi ukufe na uishi. Akageuka nyuma, mali yangu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usipoichukia damu itakufuata mpaka urudi kaburini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati au kuoshwa kwa chumvi, basi wewe ulikataliwa. Maandiko yamesema ukawa na roho ya nini? Yakataliwa. Ukatupwa, ndoa ikakukataa, kazi ikakukataa, pesa imekukataa. Ukishika pesa mingi imekukataa. Maana baba yako akishika pesa ilikuwa inaishia kwa ulevi, wanagombana na mama yako. Akishika pesa ilikuwa inaishia kwa wanawake. Akishika pesa hivi akae nyumbani, alafu utarajia ushike pesa katika mikono yako. Hiyo damu si damu ya pesa, si damu ya kushika pesa. Ikishika damu, ikishika pesa, hiyo damu inachamka. Wacha niende kwanza niishi kwanza sokoni kule, niishi kwanza Kitengela kwanza kwa baba. Wacha kwanza niishi Kitengela kwanza, nioe kwanza mwanamke mwingine wa pili. Wakati pesa inaongezeka, unasema acha nioe mwanamke mwingine wa pili. Lakini wakati hauna pesa, wewe ni mtu mzuri. Wakati umeshika pesa unasikia mama, sasa wacha niende nyumbani kwetu. Wakati umeshika pesa niliona ile nguo kule ya kushika makalio, wacha niende ninunue. Najua hapa hakuna makofi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati unashika pesa, huyu mwanaume alikuwa alinitusi kumbavu. Wacha nini nishike pia na ninunue pia nguo yenye nitakaa ndani hivi. Pia na nikipita pia niambia wes boda wes. Pia mimi ninunue pia mimi nipendwe. Si kupendwa ni shida juu ya shida unaongeza kwa uzao wako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ati ukatupwa nje ama ua wa ndani. Lakini ilipokukuja Mungu akakuona, ndio. Mungu anakuona ukiteseka, unalia, Mungu nisaidie, Yesu nisaidie, unalia, lakini anatamani kukuokoa, lakini bado unagagaa katika damu. Bwana Yesu atukuzwe. Unasonga mbele lakini damu inakurudisha nyuma. Unasonga mbele lakini damu inafanya nini? Si hatukufika hapo, turudi. Unasonga mbele hatukushika pesa mingi, tukishika pesa mingi tunaenda kwa wanawake wengi, turudi tu hapo. Unasonga mbele, unasikia unashika pesa. Sisi tulikuwa na magonjwa, magonjwa kwa watu inaamka. Magonjwa kwa ya pressure, unarudi nyuma. Mungu akamuona ndio, lakini anatamani kukusaidia, lakini damu bado unagagaa katika damu. Damu inakupinga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Damu ya umalaya, damu ya divorce, damu ya umaskini, damu ya kutokusoma, damu ya kataliwa. Umetafuta kazi, hiyo kazi imekataa, mpaka umerudi kuuza tomato. Umetafuta kazi, kazi yenye ulisomea si ndio unaifanya saa hii. Inua tu mkono wako, si kazi yenye ulisomea si ndio unafanya saa hii. Inua tu mkono wako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa nitauliza swali baadaye. Nimesema nitahubiri injili ya maswali. Maana ile damu ilikupinga. Kile ambao umekisomea si ndio unakifanya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba kile natamani kufanya si ndio nakifanya. Ni damu inakupinga. Licha umesoma, lakini damu inasema licha umesoma, lakini hatukukuwa na kazi hiyo, rudi hapa. Damu imekurudisha nyuma. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima uvunje ile misingi ndio uweze kupata kitu ambacho unakihitaji. Lazima ubomoe ukuta mbele yako ndio uweze kujiunganisha na blood. Kwa nini Yesu aende msalabani atoe damu yake? Kwa nini tunakunywa damu ya Yesu? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini Yesu anasema nimewanunua kwa damu yangu? Anahitaji mtu afanye covenant na hiyo blood ili ajiunganishe, atoke katika damu ya ukoo ajiunganishe katika ile damu ya Yesu. Lakini wachungaji hawataki kufundisha watu hivi. Umerogwa, umerogwa. Hey, hey, hey. Lakini hawataki kufundisha watu ukweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ati damu itakufuata mpaka uangamie. Ikiwa limezuka ni ngumu kupita wewe, kati ya damu na damu, kati ya pigo mapigo. Mamako babaka aliishi kupiga mamako kila siku. Si akazaa hiyo pia tu, akazaa huyo tuseme usitwe John Cena tena. Maana kuna ule John Cena alikuwa anapigana. Bwana Yesu atukuzwe. Ama mjaiona watu. Unasikia wanaume wanatishwa, nipe pesa ya mboga sina. Nipe pesa ya kwenda saloni sina. Umekuwa John Cena. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua maana ya John Cena? John Cena.
Sina.
Sina. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa maana ndivyo mama yako alivyomtendea baba yako, ndivyo Akaishi kumpiga mangumi kila siku kama drama. Wewe pia ulipozaliwa ile damu siko ndani yako. Kapigwa. Ukipata mwanaume anapiga mke wake mangumi kila siku, chunguza baba yake. Uliza mama, enda uliza mama mkwe, nikuulize tu swali. Wewe pia ulikuwa unapigwa kwa hii ndoa? Atakwambia, "Hey, nilivumilia kwa hii ndoa. Huyu baba yenu msimuone tu hivi. Aliishi kunipiga." Maana damu imezaa damu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima uweze kujielewa mahali umeoa ni damu gani. Mahali umeoleka ni damu gani. Nafikiri wale ambao mmoja wao nafikiri mnanielewa vizuri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima uweze kujielewa. Maana bure utaishi kuteseka. Nisomee maandiko sasa niingie katika maswali. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili ama wa kwanza, Wafalme wa kwanza 6 kuanzia penyewe. Wafalme wa kwanza 6 kuanzia penyewe. Nitahubiri injili ya maswali. Kaa tayari kuniuliza swali kwa hiyo dakika kidogo.
Ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka kwa Waisraeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Sulemani.
Sorry, sorry. Ni Wafalme wa pili 6. Sorry, Wafalme wa pili 6.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tunakaa, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani twakuomba, tutwae huko kila mtu mti mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusii uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile? Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Simamia hapo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maisha yako iliangukia wapi? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndoa yako iliangukia wapi? Hebu uliza mtu, ndoa yako iliangukianga wapi? Kwa nini vita ziko kwa ndoa yako kila siku? Angalia mtu, kwa nini wewe unaishi kukataliwa kila siku? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati walienda kukata miti, walipoenda kata miti, kwanza huyu mtu wa Mungu, huyu mwana wa nabii akamwambia Elisha, hatuendi bila wewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akamwambia mahali tunakaa hapa, maana aliona shida, alijua mahali kuna shida. Akamwambia mahali tunakaa hapa ni padogo sana. Twende tukate miti, tukuje tukajenge nyumba hii ya Mungu. Walipokuwa wakienda wakikata miti, chuma ikavunjika, ikaanguka wapi? Kwa maji. Ule mtu akalia akasema, nilikuwa nimeomba tu hii shoka. Nilikuwa nimeomba hii shoka, akalia. Mtu wa Mungu alipokuja akamuuliza, kiliangukia wapi? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu ndoa yake ako na mdomo kwa ndoa, aheshimu mume wake. Piga makofi kama unasikia hii. Nataka nikuje nikuweke katika msingi sasa yako, nikimaliza nikuulize swali upate kujua msingi ambao unapanda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Msingi ambao umepanda sasa kwa huyo mtoto sasa. Nimehubiri msingi ya mama yako na baba yako huko nyuma. Naingia katika msingi yako. Sasa utakapofika mzee, wakati utakapofika mzee ukicheka ni kama unalia, sasa utakula hii. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu ameoleka ndoa mingi lakini hajaijua shida yake iko wapi. Shida iko wapi? Anaishi kulaumu huyo mume wake, kila siku anapigwa. Kila siku nakuwa na vita kwa hiyo ndoa. Kuna mtu hata apewi pesa kwa ndoa. Kuna mtu anapimiwa pesa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama tu mume wako anakupimianga pesa, beba tu mkono wako juu tu. Maana usiposema nakujua. Bwana Yesu atukuzwe, kulalamika. Mwenye analalamika kila siku anapimiwa pesa tu, apewe pesa. Ninakukujia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu atoka kwa ndoa yake maana mume wake alikuwa ampeangi pesa. Kuna mtu apewangi pesa kwa ndoa. Ninafanya kila siku analalamika.
Nataka nikufundishe shida ilianzia wapi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nimesema leo sauti yangu Mungu leo amenyonga ifiki kule juu. Kuna mtu, sikiza, kuna hii shida kwa ndoa. Na ndio maana ndoa mingi zinavunjika na uache hii tabia. Maandiko imesema ambia watu ukweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana kila siku tunapata ndoa mingi zinavunjika maana wachungaji hawaambii watu ukweli. Wanabombeleza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata kama unanitoleanga pesa mingi leo achana naye. Lakini kuambia ukweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna shida kama hii. Na hii shida nimeiona kwa ndoa. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mwanamke fulani tukampata, nikapata juzi anagombana na mume wake mahali. Wanagombana vita kali sana. Akamwambia kwamba nataka pesa, nataka pesa. Huyu mwanamke akamwambia kwamba sina. Na huyu mwanamke nikasikia anaongelea na rafiki yake akasema mimi siku hizi nimepata mtu wa kunipatia pesa. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kwa sababu gani mume wako akupatiangi pesa? Wacha nisikusumbue sana, nisimame hapa. Unajua kwa sababu gani Mungu mume wako akupatiangi pesa? Kwa nini pesa zilipunguzwa? Bwana Yesu atukuzwe. Naambiwa shida ni hii. John Cena, saidia wallet yako. Nisaidie wallet yako. Nisaidie wallet yako. Kwa nini wanaume hawana wallet? Chao, nisaidie wallet yako. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kwa sababu gani wanaume watembee na wallet? Bwana Yesu atukuzwe. Maana shida ni hii. Wanawake unajua mmekuwa wezi. Unajua wanawake wana rangi. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanaume akaamuka asubuhi, uliona ukaitisha pesa ya mboga, akachomoa akakupatia 50, ukaona zingine, ukatema amelala, ukaenda ukaiba zingine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana wanaume siku hizi pesa zao ni kwa simu. Na iko na password kila mahali. Ukipata shida, mwanaume ameweka pale kila mahali, shida ni mwanamke. Bwana Yesu atukuzwe. Ama shida iko hapa. Wakati mwanaume akatoa pesa, ukaitisha pesa moja akakupea, akarudisha nyingine ndani. Akakuja jioni akauliza. Baba nani hakuna leo pesa ya mboga? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na akakwambia sina. Na ile pesa yenye uliiona kwa kibeti asubuhi ilienda wapi? Umepeleka kwa watu wako. Sometimes nyinyi wanawake ndio mnaweka wanaume kutoka nje ya ndoa na kukaa kukuja usiku kwa nyumba. Wangapi wanaume wanakuja usiku kwa nyumba? Wanakuja saa tatu, acha niulize yule ako pale nyuma. Unakujanga saa ngapi kwa nyumba? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kazi unafunga saa ngapi? Tuambie tu ukweli, tufundishe mwingine hapo. Saa 11. Nimesema nataka tusemezane ukweli. Bwana Yesu atukuzwe. Tutoe ujinga kwa kichwa ya wanawake wengine na wanaume wengine. Nataka tutoe ujinga na makamasi kwa kichwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ili ndoa zisimame. Ile ujinga kumbele sana. Utapokea ndoa wapi? Na una tabia mbaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ruhusu tu niseme hiki kitu. Wewe umesikia anatoka saa 11 lakini anafika saa 2 kwa nyumba. Unafikiria shida iko wapi dada Nelly? Nimesema leo ni injili ya maswali. Injili ni tofauti sana. Unafikiria shida iko wapi kama mama wa kanisa?
Labda nakuwa na side hustle lingine huko.
Hakuna, acha kudanganya jioni mama pia.
Anaenda kunywa kahawa.
Kumbukumbu.
Unajua kama yeye anafunga saa 11.
Aha.
Ako na motorbike.
Pitia kunywa kahawa.
Aha.
Anakuwa kwa barabara. Mwingine huenda wasikizani kwa nyumba, anataka afike masaa ya usiku kuingia alale.
Aha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu mimi nitaleta life. Na kama ni ukweli tutapiga makofi ndugu, si ni ukweli? Uzuri mko hapo partner. Si ni ukweli? Tutoe leo ujinga wa kichwa na tuombee ndoa za watu zipone. Bwana Yesu atukuzwe. Kama umekuja na mume wako tufanye mkono hivi. Mwambie leo nimepatikana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu kesho pia utakuja na mume wako. Si ni ukweli? Kwa sababu wanaume hawafiki mapema kwa nyumba. Mimi nikiwa mmoja wao mwanaume. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati kuna wanawake kako na sauti nyembamba pale nyumbani, sisemi ule wanawake, nyinyi wanawake, hata huyu akiwa mmoja wao. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini sisemi yeye pia ako hivyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiingia tu kwa nyumba hivi, ameanza majukumu. Hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Hadi huyu mwanaume ametoka kazini ana stress. Maana ya kuoa mwanamke ni nini? Ni kwa sababu atulize stress ya mwanaume.
Ndio maana Mungu akaangalia Adamu, akaona Adamu ana stress mingi, amempatia wanyama akae nao, lakini Adamu hana furaha. Lakini wakati Mungu akaamua akamweka usingizi mzito, akamtolea upavu yake. Alipoamka huyo mwanaume alismile. Hehe, huyu ndio upavu yake. Alismile. Bwana atukuzwe.
Amen.
Alismile akaona huyu kweli ndio nyama ya mifupa yangu.
Yeah.
Adamu alifurahia. Mungu akamwambia Adamu, nimekuundia msaidizi.
Msaidizi.
Hakumwambia nimekuundia shida. Lakini wanawake siku hizi ni shida. Piga makofi kama ni mwanamke wa kilo mingi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanawake ni shida. Wakati uko na huyo mwanaume, wewe maneno mingi kwa mdomo. Baba nani, hakuna hii, hakuna hii, hakuna. Asipoleta unamwambia kwani umeenda kazini wapi? Umeenda kaa na wanawake wako huko ndio unakuja hapa. Si wanawake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Chunguza kwanza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukipiga simu upate huyo mwanamke huyo mwanaume apokei. Hey, nimedanganya chairman. Utapata message za ajabu. Najua uko na hao wanawake wako. Najua umekaa na hao wanawake wako. Utakuja hapa hauna kitu.
Amen.
Sasa hii watu wengi ukiangalia watu wengi hawana ndoa. Piga makofi ya kilo mingi. Sijabadilika, naitwa Pastor Elisha tu. Ni mimi tu huyo huyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kwa sababu wakati sisi wenyewe tunavunja ndoa yetu, mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake na mikono mingapi?
Miwili.
Kwa nini hajasema wanaume? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanaume kitu anataka ya kwanza ni heshima. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini mume wako anambia, amekuitisha pesa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukamwambia kwamba sina. Wanaume wengine wanasuka wake wao kule nje. Mbona wewe unisuki? Ushaikuwa na wanaume wengine ukoona? Ushaikuwa nao ukajua wanaume wengine? Wanaume wengine wananunulia mabibi zao manguo, wananunua chakula. Wanaume wengine ushaikuwa na wanaume wengine ukaona? Piga makofi ya kilo mingi.
Amen.
Wakati umeambia huyo mwanaume, wanaume wengine, anajijazia kumaanisha ushaikuwa na wanaume wengine. Na mwanaume ako na kitu moja inaitwa wivu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanaume hata kama kiatu imeraruka msifu tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanaume hata akiwa mwanaume ambapo Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata mwenyewe unajua, lakini anahitaji umpatie sifa yake. Wacha kwenda kutangaza mume wako kwa wanawake wengine ukinyang'anywa ndoa. Mume wangu tererere, tererere, terere. Na kuna wanawake huko nje wanatamani huyo mwanaume. Unapata sasa ule mwanamke ameanza kuchat na mume wako. Baadaye unaanza kulia. Aliyeleta shida ni nani?
Wewe.
Mwanamke anatakikana awe na siri ya nyumba. Piga makofi ya kilo mingi kama ni mwanamke. Kama karibu na mwanamke mwambie jikaze.
Kaze.
Maana leo ni siku yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanamke lazima uwe na siri ya ndoa yako. Uwe na siri ya bedroom. Mwanamke ni usafi kuanzia kwa bedroom. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kuna wanawake kama angalia kichwa. Ukiangalia ameunda kichwa, lakini ingia bedroom. Leo nitahubiri. Hata Daniel ukiangalia chini leo nitahubiri, maana injili ni yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanaume wanapenda usafi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanaume wanapenda usafi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nyinyi wasichana ambao bado mko wadogo, unaona vile mko hivi warembo, wakati mtaolewa msipunguze. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Angalia nini kilifanya mume wako ndiye akuoe. Ushamuuliza mume wako kitu kama hiyo? Eh? Ushamuuliza? Akakwambia nini? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima mwanamke awe na siri. Mwanamke uficha nini? Siri. Kwa nini mwanamke anazaa hata mtoto nje lakini unajua chema? Mwanamke anazaa mtoto nje na ule mtoto wenye si wako lakini hawezi toa siri. Atakaa naye mpaka kaburini.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ndoa mingi zinavunjika ni kwa sababu wanawake wamekosa siri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwanza nyinyi ambao mnakaa kwa plot, wakati mwanaume wako anakusuka, wacha kwenda kuambia wanaume wengine, wanawake wengine. Maana kuna mwanamke kwa hiyo plot hajawahi pewa pesa ya kwenda kusukwa saluni. Bwana Yesu atukuzwe. Na wewe unapewa pesa. Kuna mwanamke hajawahi pewa pesa hata ya kwenda kununua tu shopping. Bwana Yesu atukuzwe. Ananunuliwa na ukatoa ile siri. Unadhani ule mwanamke ataacha mume wako? Aliyevunja ndoa ni nani?
Wewe.
Aliyevunja ndoa ni nani?
Mimi mwenyewe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Aliyevunja ndoa ni nani? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So wanawake tupunguze mdomo kwa ndoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanawake tupunguze mdomo, punguze mdomo kwa ndoa ili tu, lakini si hawa wanawake afya kilo mbili. Ukiona mwenye apigi makofi jua ni yeye. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanawake tupunguze mdomo, si ni ukweli?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anataka nifundishe kitu kuhusu mwanamke. Methali kwa haraka haraka. Uliza mtu, ndoa yako iliangukia wapi?